Tumestukia tu usiku wa manane. Tumesikia watu wanapiga kelele huko, tukasema sijui nini. Mume wangu akataka kutoka nje, nikasema usitoke, huwezi ukajua ni wao watu ambao wanavamia wamejipangaje. Sasa wakati tumekaa dirishani hapo ndo tunaona mwenzetu hapo upande wa pili anafanya, jamani msiniue mimi, jamani msiniue mimi. Mimi sio. Wakasema tunataka hela. Sasa hela zangu nimeweka kwa dada. Dada yako akaa wapi? Akasema huko hatupeleke. Baadaye ndo anasema mwenye nyumba anakaa wapi? Akasema nyumba hii. Sasa ndo anaonyeshia kwangu wakati mimi sio mwenye nyumba. Lakini nahisi ni katika ile kuchanganyikiwa, sitaki kumlaumu. Basi mwisho wa siku na sisi tukasema kama ni hivi basi sio panya road. Dirishani pale naona. Ikabidi nisogeze ile kabati, nikachukua na ndoo ambayo jana nilikuwa nimezijaza maji kwa ajili leo niamke kufua. Nikaweka juu ya hiyo kabati ya kupikia ili kuwe na uzito. Baadaye wakapiga teki, wakasukuma, mwisho wa siku ndoo zikadondoka na kabati kama ndio hivyo unavyoiona. Wakaingia ndani. Kuingia ndani wakasema tunataka hela. Akawapa simu. Kuwapa simu akasema tunataka na hela. Akawapa, kulikuwa na nani hapo, akawapa wallet. Akasema hataki kutoa hela nyingine, tunataka huo mtoto. Sasa ndo anakimbia kuja kuchukua mtoto. Ndio mume wangu kujihami huku na huku, kwanza kupambana nao. Baadaye walipoona tunashtuka muda umeisha, twendeni twendeni twendeni. Wakaondoka. Ndio hivyo.
Walikuwa kama wangapi?
Kiukweli, yani huwezi kuhesabu. Yani huwezi kuhesabu kwa sababu yani wakiingia ile wanaingia kwa pamoja. Huyo mmoja ambaye alipigwa na nini? Alipigwa si na mtungi wa gesi, si na nini? Sijaelewa. Sasa alipokuwa ameumia, alivyotoka nje, walivyoingia wakani wengi zaidi. Yani huwezi kuhesabu kwa sababu ni wapo na mapanga yako hivi na wamenoa. Kwa hiyo ndio naangalia ni usalama wa watoto wangu.
Lakini mtoto hajadhurika.
Mtoto hajazurika ila mume wangu ndo kazurika. Na hela ndo zimeondoka 600,000 pamoja na nini, simu mbili ya kwangu na ya mume wangu.
Kwa jina naitwa Raia Nasoro, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mzimuni, kata ya Kawe. Ukweli hali kidogo imetusikitisha sana kutokana na tukio lililotukuta saa 9 usiku kuamkia leo. Jana tulivamiwa na vikundi vya vijana wahalifu kwenye mitaa yetu wakiwa na mapanga, marungu, mashoka, manyundo mazito. Kwa taarifa nilizozipokea kutokana na wale ambao wamepatwa na tukio hili, kwa sababu mpaka sasa naongea hivi tayari mwananchi wangu mmoja ameshafariki ambaye ndo mtoto wa baba mwenye nyumba iliyovamiwa. Kwa kweli inasikitisha sana, na baadhi ya watu wamejeruhiwa, watu karibu 6-7 wamejeruhiwa, wengine bado wako Mwananyamala hospitali.